Wa Mheshimiwa Rais, tutafute yale maeneo ambayo ni hatarishi, twende tukayafanyie kazi. Moja katika eneo ambalo tulilofanyia kazi, eneo la Ziwa Maboga. Nadhani nyote ni mashahidi, waandishi wa habari, kila mvua za masika tunachukua kamera zetu tunaelekea Ziwa Maboga kwenda kuwamulika wale watu ambao waliozama nyumba zao ndani ya maji. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tayari kuna nyumba karibu 461, 421 tayari tumeshazifanyia tathmini, na nyumba zile zote tutazivunja na wale wananchi tutawalipa fidia ili waondoke katika maeneo yale, maeneo yale yabakie salama. Lakini sio kuvunja tu zile nyumba. Nyumba tutazivunja, lakini tutazivunja baada ya kuwalipa fidia. Na kama utaratibu wetu wa serikali, sisi hatutovunja nyumba ya mtu. Tukishamlipa pesa tunamwambia aondoe nyumba yake. Anaondoa matofali yake, anachukua bati zake, milango yake, kila kitu anabeba mwenyewe. Sisi hatubakishie lile eneo. So pale tuna mradi mkubwa wa kulitengeneza lile bwawa liwe bwawa la kisasa kabisa. Mheshimiwa Rais tayari ametupatia eneo pale Kisakasaka katika ule mji wa serikali, na sisi tunao portion yetu pale, na tayari tumeshawapeleka wathamini, kwa sababu tayari pale kuna majengo ya watu, kuna mengine yameshaanza kuhamiwa, kuna mengine, lakini maeneo mengi hayajahamiwa, ndio kwanza watu wameanza kujenga, na tayari tumeshafanya tathmini, na hivi sasa wiki hii tulitegemea wangelianza kulipwa wananchi. Mara tu baada ya kulipwa, tunategemea ndani ya mwezi huu wa Machi tutamkabidhi mkandarasi, na mkandarasi tayari tumeshampata CRJE, atatujengea baraza la wawakilishi la kisasa. Na baraza la wawakilishi litakuwa na complex yake, itakuwa jengo lenyewe, kutakuwa kuna ile chemba ambayo waheshimiwa ndio wanazungumza ule ukumbi, lakini vile vile kutakuwa kuna kumbi za mikutano, kutakuwa na ofisi ya spika, ofisi ya waziri, afisi ya makamu wa pili wa rais ambao ndio mimi, sipigi makofi. Lakini vile vile kutakuwa na ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, lakini vile vile wenye viti wote wa kamati watakuwa na ofisi zao. Hayo nimeyazungumza katika baraza letu la wawakilishi sasa hivi hayamo. Lakini vile vile kutakuwa na ofisi ya spika na naibu spika. Lakini vile vile kutakuwa na ofisi nyingine za watendaji mbalimbali wa afisi ya baraza la wawakilishi. Nimesema baraza la wawakilishi itakuwa ni complex. Pia kutakuwa na kiwanja cha mpira wa miguu, kutakuwa na kiwanja cha mpira cha volleyball, lakini vile vile pamoja na netball, pamoja na mchezo wa darts. Kwa hiyo waheshimiwa pale watakuwa wapo katika eneo ambalo wanafanya shughuli zao mbalimbali. Vile vile kutakuwa na gym ambayo ya kuwajenga miili yao, kujenga afya zao waheshimiwa wajumbe wa baraza la wawakilishi. Kwa hiyo hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na tayari michoro ipo tayari, na wakati wote mradi ule utaanza. Lakini sio hivyo, tunao wawakilishi ambao kwa bahati mbaya wakati mwingine wanapoingia kwenye baraza la wawakilishi, wengine wanakuwa hawana makazi, wanakuwa wamekodi nyumba. Kwa hiyo pale vile vile tutajenga na nyumba za wajumbe wa baraza la wawakilishi. Nyumba zile zitakuwa zinatumika hasa kwa wale waheshimiwa ambao hawana nyumba zao.